Turudi jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kijana mmoja mkazi wa Buguruni Kisiwani ametiwa mbaroni na uongozi wa mtaa huo baada ya kubainika kuwa na kuku 78 waliokufa ambao wamewekwa ndani ya viroba viwili kwa ajili ya kutayarishwa na kusambazwa kwa wauza chipsi kwenye maeneo mbalimbali ya jiji. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Kijana huyo Ali Ibrahimu alikamatwa majira ya asubuhi kufuatia uchunguzi uliofanywa na maafisa kata ya Buguruni baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema kuwa nyumba moja imekuwa ikitengeneza kuku waliokufa, ambapo mmiliki wa nyumba hiyo, baba na mama mwenye nyumba, walifanikiwa kukimbia. Mwenyekiti wa mtaa Buguruni Kisiwani akizungumza na Channel 10 amesema baada ya kuvamia nyumba hiyo walikuta kuku hao wakitolewa manyoya na kukatwakatwa tayari kwa kuuzwa, huku wengine wakiwa katika viroba.
Ni kweli hiyo nyumba kubwa, baada ya kugonga kuingia ndani, tukakuta kuna mwenye nyumba pamoja na mama mmoja na kuku kama viroba viwili, ambaye kuku anayekufa sokoni, alafu wanaleta pale na kuwanyoa na kuwachambua na kuwapasua, alafu wanarudisha sokoni, ambayo wanaenda kuwauzia uzao chipsi kwenye migahawa, na sisi tunaenda kula tukidhani kwamba ni nyama nzuri, kumbe ni nyama ambayo tayari imeshakufa na imeshaoza.
Tuliweza kuwashikilia, walikuwa wameshusha mzigo wa kuku ambao wamekufa viroba viwili, kuku 78. Walikuwa wengine wanatengenezwa wanawekwa miguu pembeni, mfirisi wengine vichwa pembeni, na kuku wengine wanaletwa kwa wauzaji mitaani, wanachoma na sisi tunanunua. Wauzaji chachandu weka chachandu, kumbe kuku wenyewe wamekufa.
Afisa afya katika ofisi ya mtendaji kata Buguruni amesema baada ya uchunguzi imebainika kuwa kuku hao hawafai kwa matumizi ya binadamu kwa kuwa tayari walikuwa wamekufa, ambapo imeamuriwa waende kuharibiwa kutokana na baadhi yao kuanza kutoa harufu kali.
Yule bwana amewekwa chini ya ulinzi ambaye alikuwa ndani ya nyumba anaendelea kuchinja wale wa kuku waliokufa na kuchambua ili aweze kuwapeleka sokoni. Kwa hiyo tulichokifanya ni kumweka chini ya ulinzi, tukampeleka polisi pale, akatoa maelezo yake ilivyokuwa na tukamchukua kwa hatua zaidi za kisheria.
Mtuhumiwa wa kuku hao waliokufa Ali Ibrahimu amekiri kuwa kuku wale walikufa ni wake, lakini walichukuliwa na vijana aliodai kuwa ni mateja ambao walianza kuwatengeneza kwa ajili ya kuwaingiza sokoni, hususan kuwakaanga chipsi mitaani.
Na mimi baada ya kuwachukua wale kuku walikopelekwa huko kwa kupelekwa, ndio kuuliza kuwa ametoka kwa nani, ndio akanitaja. Na kweli wale kuku ni wa kwangu. Ndio nimekuja nao kwenye gari. Yule babu kwa sababu ni mchinjaji wote pale sokoni, ndio akanipigia simu, bwana hebu njoo. Kufika ndio tunakuta askari.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.